This is transport sector, isn't it? Ama boda si transport. So it's transport sector, and we strongly believe that we are able to get men. As National AIDS Control Council tunaweza kupatana na wanaume na tuwahimize kuhusu kutafuta huduma za afya. Tunajua ya kwamba wanaume wengi hawaendi hospitali, kweli au rongo? Si ndio? We know most men, na daktari yako hapa. Daktari atakwambia ukiona mwanaume ameenda hospitali ako karibu kwenda kwa baba. Si ndio? Men go to hospital when they are very sick. Sisi tunapenda kupuuza sana, si ndio? Ukiumwa na kichwa unaambiwa una behave hapa kama mama. Kunywa dawa makaa, kaa ngumu kama mwanaume. Na unaweza kuwa unaumwa kichwa kwa sababu uko na high blood pressure. Unaelewa? High blood pressure ni nini? Oh, kwa Kiswahili high blood pressure.
We are gathered here, one, to sensitize them on HIV situation in Kenya and how they can actually keep off from HIV, because we know that most of the people in this sector, they are young people aged between 19 to 35, and HIV burden is very high among the young people. Secondly, we are gathered here because we know most of the boda boda riders are men, and we know most men in Kenya do not go to hospitals. So as National AIDS Control Council, we have chosen to reach out to men and reach out to them where they are. So if you want to get men, you go where they work. And so through this Boda Boda Association of Kenya, we have a working relationship with them. We have a partnership engagement with them to help us reach out to men who are involved in the transport sector, especially in the Boda Boda. So that's what we are doing today. And we are hoping that from today, in the next 4 days, we shall be able to test about 2,000 people living, 2,000. We want to test 2,000 people for HIV. In Bungoma County, we know there are about 27,000 people who are living with HIV. Unfortunately, you cannot know who is living with HIV unless you are tested. And so we are advocating for young people to know their HIV status, and we are beginning with Boda Boda riders.
What is the rate right now compared to 2018?
Okay, right now, the current data that we have, which is 2018 HIV estimates, which was published last year. I think we released it early this year. Bungoma County, the HIV prevalence is at 3.8%. Those are the people who are living with HIV. And I've said that we have 27,000 people living with HIV, a big portion being young people. And so that's the situation. And Bungoma County also is among counties that have recorded quite a high number of people who have recently gotten infected. We call it incidents. We had, like in 2018, we had 998, 999, sorry, people who got newly infected with HIV. So we have to do something about this HIV, because almost 1,000 people getting newly infected with HIV 1 year.
Sisi kama PAK, Boda Boda Association of Kenya, ni kwamba vijana wetu ama riders ambao wako chini ya PAK, sio wale wengi ama karibu wote wako na nidhamu. Kwamba ni ile tu kuna wale hatutakataa, kuna wale wanakuja kujiingiza kwa sekta ya bodaboda wakiwa na malengo tofauti. Hata hivyo, hapo awali sekta ya bodaboda imechukuliwa kuwa ni sekta ambayo ni ya watu ambao hawajakwenda shule, ni watu ambao hawajui la kufanya. Lakini mpaka wa leo sekta ya bodaboda ni sekta ambayo imeajiri vijana wa kila aina katika Kenya hii. Tuko na wasomi, we have graduates, tuko na wachungaji ndani ya sekta ya bodaboda. So ni ile tu kuna wale wahalifu ambao wahalifu hupatikana kila mahali. Ni ile tu wamekuja kujificha ndani ya sekta ya bodaboda.
Lakini sisi kama uongozi ya PAK tunawatoa na tumeshikana na serikali kuhakikisha kwamba kila mmoja yule anafanya bodaboda anafanya kazi ya uhalali katika kujenga taifa.
Mimi ndiyo chairman wa Bungoma County Boda Boda. Na kitu cha kwanza nashukuru serikali kwa hii department ya NAC ambayo inasimamiwa na Mr. Kataka kwa kutupangia hii shughuli mzuri ya kuelimisha watu wetu wa boda boda juu ya mambo ya ukimwi hii. Na najua kama kiongozi nitakana uongoze watu wenye unajua hali yao. Sasa sio vizuri sisi kama viongozi tuongoze watu wenye watakufa kesho. Sasa mimi napenda tu kuchukua nafasi hii nishukuru serikali kwa kutupangia kitu kama hii, na pia naomba ikiwezekana serikali tenge fedha pia tuwe kutembea mpaka kijijini kule chini. Alafu issue ya mambo ya wanabodaboda, kuna swali umeuliza mwenzangu kwamba wanabodaboda wanahusika katika hali ya uhalifu. Sisi kama viongozi tumeweka sheria kutoka kwa stage chini ya stage. Tuko na viongozi pale chini, tuko na disciplinary committee pale chini. Na pia kwa sub county pia tuko na disciplinary committee pale chini. Kwa sub county pia tuko nao mpaka kwa county level. Sasa hiyo shughuli issue ya shida shida kama hizo za watu wahalifu kwa stage tunaenda kuondoa, sitaisha. Alafu issue ya watu mambo ya mimba pia, hiyo issue pia imetu affect sana. Hatuwezi sema kwamba kama viongozi kwamba hakuna, iko. Tumepata ripoti kama hizo na pia tumejaribu kuita mikutano na viongozi wetu wenzangu wa county na wa sub county na pia kwa wa ward level tumeongea nao, hiyo vitu pia itakuja kuisha.
Ni mbinu zipi ambazo mtatumia kama uongozi wa kaunti kuepukana na haya masuala ya hao wasichana wadogo wadogo hao?
Jambo la kwanza tunataka kwanza viongozi, huwa tuna mikutano mbalimbali kama hasa kwa county tuko na huwa tunakutana na viongozi chairman wa sub counties na pia viongozi wengine mpaka kwa ward level na pia chairman wa stages. Huwa tunakaa nao tunawaelimisha, pia tunawapatia mawaidha vijana wetu watoka hawa, hasa wale wanatoka shuleni juzi juzi, hao ndio wabaya. Huwa tunawaelimisha, tunaongea na wao, tunawapa mawaidha ambayo itawasaidia. Na tunajua kwamba kulingana na mawaidha hiyo tunafanya na advice tunawapatia itakuja kuisha.
Do. And then when we begin, we just go straight.